Bwana, mambo vipi msikilizaji na mwangaliaji wa Majaliwa Tech? Basi leo nimekuletea kitu kipya kabisa, hichi hapa tunakiita operating system. Leo nimekuja kukujuza zaidi kuhusu operating system ni nini. Watu wengi wamekuwa wakitumia kompyuta zao, vifaa vyao vya mikononi bila kujua ni operating system gani inayotumika katika kifaa chake, haswa zaidi katika kuoperate data zake. Basi leo tuende pamoja, tuende tukaipate hapa inaitwa operating system au OS. Basi kitu cha kwanza tutakiwa tujue operating system ni nini. Huu ni mfumo wa uendeshaji vifaa kama vile kompyuta. Kompyuta ziko nyingi bwana, kama usitokijua zaidi, hata simu yako pia ni kompyuta. Na simu hizi au vifaa hivi, kompyuta zetu zimekuwa zikiendeshwa na operating system mbalimbali, ambao operating system hiyo ninakupa wewe mtumiaji user interface kwenda kuingilia hardware zako, kuchakata data na kupata input sahihi kwa wakati sahihi. Hasa watu wengi bwana wamekuwa wakitumia operating system bila kuzijua, eh? Wamekuwa wakizishika zile maarufu tu wanazozisikia na kuziona kila siku. Hasa acha tuende tukaelezee moja baada ya nyingine. Nitaanza na ya kwanza kabisa. Hii hapa inaitwa Windows. Hii ni operating system maarufu sana duniani, hakuna ambaye haijui Windows bwana. Hii hapa ilitengenezwa na Microsoft kwa mara ya kwanza mwaka 1985. Microsoft walianza kutengeneza Windows na hii ni operating mahususi kabisa kwa ajili ya kompyuta binafsi au kompyuta za kazi. Inategemea operating system hiyo mtu anataka kuitumia sehemu gani, lakini mahususi sana ni operating system ambayo iko easy sana na watu tunaijua, eh? Mtu anayetumia Windows ni rahisi sana hata beginner wa kompyuta ukamgea Windows akaweza kuoperate kompyuta kutoka different kwenye another operating system kama vile Mac OS. Hizi ni operating system ngumu sana. Kama we ni beginner wa kompyuta, hata ukipewa inakuwa ni ngumu sana. Windows yeye ana vipengele maarufu sana, yani ana vision tofauti tofauti za Windows. Kwa mfano Windows 7, hii ni Windows maarufu kabisa, Windows mwaka 2007 ambayo ilitengenezwa na ilikuwa ikitumika kwenye kompyuta kati ya mwaka 2007, ndo mwaka 2007 Windows hii Windows 7 iliboreshwa zaidi na watu wanaijua sana kwa uimara wake, na ni Windows ambayo imedumu muda mrefu sana sana sana. Na Windows nyingine maarufu ambayo imedumu kwa muda mrefu ni Windows 10 ya mwaka 2009, ambako Windows hii hapa ilidumu kwa muda mrefu mpaka mwaka 2022, ambako Microsoft akatengeneza kitu kingine, akatengeneza vision nyingine ya Windows ambayo waliita Windows 11, ambao ndo ipo mpaka sasa hivi, ndo latest vision ya Windows, ndo operating system ya mwisho ya Windows ambayo aliitoa inaitwa Windows 11. Watu tunaijua Windows 11 kwa user interface Graphite aliyoitengeneza, security maintenance iko vizuri sana, yani iko vizuri. Windows au tuseme Microsoft tuwape maua yao katika hili, maana Microsoft ameweza kutengeneza kiorosula au user interface nzuri sana, yani hata kama ungekuwa beginner kiasi gani katika utumiaji wa Windows, wewe bwana, wewe hapo ungepass. Kwa nini? Windows iko rahisi sana na operating system ambayo ikiwekwa kwenye kompyuta yako, hata kama ndo leo unakwenda kununua kompyuta, basi wewe utatiririka, ni easy kabisa. Operating system ya pili kabisa inaitwa Mac iOS. Mac iOS. Mac iOS bwana, hii ni operating system ambayo imetengenezwa na Apple. Wale watumiaji wa simu za iPhone, basi jua iPhone ana kampuni ambayo inatengeneza kompyuta. Basi kwa sababu Apple ni kampuni kubwa, basi ikaona so kinyonge yeye iende kwa Microsoft iende kanunue basi ile operating system. Wakaamua achukue wanasayansi wake wakae chini watengeneze operating system ambayo itakuwa tofauti kabisa na ile ya Microsoft ambayo tunaijua kama Windows. Basi akafanikiwa kutengeneza hiyo operating system inaitwa Chrome iOS. Kwa kompyuta zote zile mnazoziona zina chata ya Apple nyuma au zile za iPhone, basi ujue hiyo operating system ina operate pale ndani inaitwa Mac iOS. Hii iko tofauti kabisa yani na ile Windows ambayo umeizoea. Kama wewe ni beginner computer, itakuwa ngumu sana wewe mtumiaji kuweza kuitumia hii app. Na hii ilitengenezwa mahususi zaidi katika vile vifaa vya MacBook, iMac na Mac Pro, lakini sio kama hiyo Mac iOS inaweza ikakaa tu kwenye vifaa hivyo. Je, kama mimi hapa nina kompyuta yangu ya HP, Utaweza kufanya hivyo, utaweza kuinstall Mac iOS kama unaipenda, utadownload, utaitengeneza bootable flash, basi utaiboot katika kompyuta yako, kisha utaweza kutumia Mac iOS kwenye kompyuta yako. Na pia huyu Mac iOS kwa mara ya kwanza kabisa alianza kufanya kazi ya kuzindua hii operating system yake mwaka 2001. Umeona? Akati kipindi hicho anaita Mac OS X. Umeona? Mpaka kufika mwaka 2006 basi akabadilisha jina lake na kujiita Mac OS, yani Mac Operating System. Umeona? Sifa bwana, hii operating system bwana ina usalama bora, yani huwezi ukacompare na Windows. Umeona? Kwa wale watukutu ina usalama bora, yani ni ngumu sana virus kuingia au kusababishiwa matatizo kama vile uko online. Hii ina usalama wa kutosha. Umeona? Inajulikana haswa kwa yani user interface yake, graphic design, wamedesign vizuri kabisa, ni ubunifu wa hali ya juu wa picha. Yani inajulikana vizuri katika uedit wa music, uhariri wa picha na music na video, yani iko vizuri sana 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 sana. Kwa Microsoft tuwape maua yao, eh? Operating system wao iko vizuri. Tunakuja hii operating system nyingine ya tatu kabisa, hii inaitwa Linux. Umeona eh? Wengi hii hawaijui bwana. Maana hii Linux bwana ni ya kiutu uzima kidogo. Linux bwana, hii bwana ilitengenezwa na mtu mmoja anaitwa Linus Torvalds. Umeona? Huyo ndo alikuwa mwanzilishi aliyeanzisha pamoja na jumuiya ya uendeshaji. Umeona? Linux bwana, hii ni yani katika wale waliosoma software, basi hii tunaita opening software, umeona, au open source bwana. Huu ni mfumo wa uendeshaji wa wazi na wa bure kabisa. Linux bwana alianzisha huu mfumo mwaka 1991 kama toleo la mfumo la Unix, na tangu wakati huo jumuiya ya uendeshaji ikaendelea kuboresha mpaka kuitoa katika Unix na kuita Linux, ikajulikana sana kwa utulivu wake na usalama wake na ufanisi wake. Na ukija katika hii operating system inaitwa Linux, basi ina vipengele maarufu sana kama vile Linux Ubuntu. Wale wazee wa IT mahaka wanaijua vizuri hii hapa. Ubuntu. Yaani humo kitu urani bila kodi. Kama wewe ni beginner wa kompyuta, basi sikushauri kutumia hii operating system, ni ngumu sana. Kuna nyingine inaitwa Fedora, Debian na CentOS na Linux Mint. Umeona, hizo ni aina za operating system ambazo Linux yanazo. Na sifa ya Linux bwana, inapenda sana kutumiwa na wataalamu wa IT, wale wataalamu wa server katika kuzingatia nani, maana hii ina usalama wa hali ya juu, umeona, na ni bure, ina utendaji mzuri na pia ina vifaa vingi vya kulinda. Umeona, tunaposema kwamba Linux ni open source, kwamba ni vipi yani? Yaani Linux aloianzisha mwenyewe hakutegemea kama itakuwa Linux hivi anavyoiona sasa hivi. Umeona? Kwa sababu gani tunasema hivi? Yaani na maana wewe unaweza ukaichukua Linux ukaifanyia maboresho kisha ukairudisha, watu wakadownload kwa kuona yale maboresho ulioyaongeza katika operating system hiyo. Tofauti na Windows, kwamba Windows au Mac OS kwamba wao wenyewe maboresho wanayafanya wenyewe. Yaani wanafanya maboresho au update zinatoka kwao wenyewe, wataamua nini waongeze walichoona ni bora, au security maintenance au graphite wameamua ziongeze, au kuna drive wameamua ziongeze katika window yao au kwenye Mac OS. Lakini kwenye Linux mtu yoyote anywhere duniani anaweza akaichukua hiyo operating system na akaiboresha, akaiongeza kitu ambacho anaona yeye kwa wengine kitakuwa bora. Ndo uzuri wa Linux bwana. Haya, tuachane na Linux, tunakuja na operating system nyingine maarufu kabisa kwa wale watumiaji wa simu, tukiachana na wale watumiaji wa iPhone peke yao. Hii operating system bwana inaitwa Android. Wengi mnasikiaga na kama kijimdori fulani hivi cha kijani mnakionaga. Lakini hamjui kama ile ndo operating system ambayo inakufanya wewe mtumiaji wa simu kama vile Tecno, Itel, Infinix, Samsung, unaweza kuoperate. Sasa hii Android bwana imetengenezwa na nani? Android bwana imetengenezwa na Google. Google bwana walianzisha huu mfumo wa uendeshaji wa simu za mkononi au vifaa binafsi, tablet, Ulioanzishwa na Google. Umeona?
Na Google bwana akazi challenge hizi Android, yani vision. Umeona? Wewe unatumia Tecno F1, sidhani kama uko vision sana, mimi labda naitumia Samsung S Ultra. Umeona? Yani tunatofautiana. Kwa mfano Android 12, Android 13 na Android 14 ndo vision ya simu kubwa kabisa. Umeona? Basi huo ndo Android. Na sifa bwana hii bwana ina uzoefu wa kipekee na watumiaji wa milioni, yani na watu mamilioni na mamilioni ya duniani wanatumia huu mfumo. Yani watu wengi tukisema tu count sasa hivi hapa duniani wanaotumia operating system inaitwa Android ni wengi sana. Ni wengi sana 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 kucompare na operating system nyingine. Ukija tena hii operating system ya tano hapa inaitwa iOS. Umeona? Hii iOS ni nini bwana? Bwana kwanza hii iOS imetengenezwa na Apple. Wale wazee wa iPhone. Tunarudi tena operating system yenu hii nyingine ilitengenezwa mahususi katika kutumika katika simu za mkononi zinazotengenezwa na iPhone au Apple. Ina maana Apple alitengeneza operating, alivyotengeneza kompyuta akaona hapana, yeye hawezi kwenda kununua operating system, yani watu watumie kompyuta zake lakini wanatumia operating system kutoka kampuni nyingine. Akaamua atengeneze operating system ambayo itakuwa ya kwake na kwenye vifaa vyake, akatengeneza Mac iOS. Lakini pia akatengeneza simu, akaona hapana, yeye hawezi kutengeneza simu alafu akamfuate Google ampe Android Vision, muone aweke kwenye vifaa vyake. Akaamua aite wataalamu tena basi watengeneze hii operating system nyingine ambayo inaitwa iOS, muone. Na hii iOS ilitengenezwa maarufu kabisa katika vifaa vya iPhone, muone, kama vile iPhone na iPad za Mac au za Apple. Sasa iOS bwana, kwa mara ya kwanza ilianza kuzalishwa mwaka 2007, umeona? Na ina vile vipengele maarufu kabisa au vision tofauti hii operating system, kama vile Android ilivyokuwa na vision, basi kuna ile Mac iOS 15 na Mac iOS 16, toto wa iPhone 16 hiyo hapo. Basi sifa bwana hii ina utendaji wa upekee, usalama wa juu na utulivu, mazingira ya kipekee, umeona, na ni maarufu kutumika katika vifaa vya Apple kama vile iPad, iPhone na Apple Watch. Umeona, hii ndo iOS, hii ni operating system ambao wadada sasa hivi wanaililia sana. Watoto wataki Android. Basi twende bwana nyingine kabisa, hii hapa. Operating system ya sita. Basi operating system nyingine hii hapa inaitwa Unix. Hii ni operating system ya sita ambayo nimekuletea. Unix bwana imetengenezwa na mshikaji mmoja anaitwa Ken Thompson na Dennis Ritchie. Anaitwa Ritchie. Umeona bwana? Bwana, ukija kuangalia hii Unix ni mfumo wa uendeshaji wa zamani ambao ulianzishwa mwishoni mwa mwaka 1960 kuanzia na kuanza kutumika rasmi mwaka 1970. Na Unix ni mfumo wa utendaji ambao ulianzishwa katika uendeshaji wa biashara, elimu na serikali, na inajulikana sana kwa utulivu wake na usalama wake. Na aina maarufu za Unix kuna ile inaitwa IUXBM, umeona? Kuna ile inaitwa Solaris na HP Unix, umeona? Sifa bwana ya Unix inatumika sana hasa kwenye server, supercomputer na mifumo ya usalama wa juu sana, umeona? Kwa uwezo ukafananisha kompyuta yako binafsi wewe utumie Windows na mwanajeshi atumie Windows katika kuhaki usalama wa taifa. Basi wenyewe wanatumia operating system ngumu sana kama hii hapa inaitwa Unix. Hata mimi pia sijawahi kuigusa wala kuitumia. Umeona? Basi tunakuja katika operating system nyingine kabisa, hii hapa inaitwa Chrome iOS. Bwana, tumeona pale mwanzo kabisa Google alitengeneza simu. Umeona? Akatengeneza operating system inaitwa Android ili vifaa vyake yeye asiende kufuata Apple ampe iOS. Basi hivyo hivyo basi akatengeneza kompyuta zake ambazo akaziita Chromebook. Umeona? Mwamba ni Google huyo. Lakini akasema hapana, kompyuta zangu siwezi nikamfuata Linux wala siwezi nikamfuata Microsoft wala nikamfuata Apple, wanipe operating system zao. Bwana akaamua kujitenga, akaita wataalamu wake chini, wakakaa chini watengeneze operating system ambayo itakuwa tofauti na ile ya Windows, tofauti na ile ya macOS, tofauti na ile ya Linux. Basi akatengeneza hii inaitwa Chrome OS. Umeona? Chrome OS bwana imetengenezwa na Google. Na imetengenezwa mahususi sana katika zile kompyuta za Chromebook. Umeona?
Na aina yani yeye kajitengeneza hivyo hivyo kama alivyo, hana vision, hana toleo la kawaida. Umeona, linaitwa Chrome iOS. Hana vision kama vile Windows ambaye ana Windows 7 na Windows 10 na Windows 11, hana hiyo basi, lakini ana operating system yake moja tu inaitwa Chrome iOS, haina vision. Sifa bwana, hii bwana imetolewa mahususi katika vivinjari vya Google, hasa zile Chromebook kwa matumizi ya mtandao kama vile Safari, kwa kuandika na kutazama video. Ni rahisi kutumia sana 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 kwa wanafunzi wa shule au ofisini, na matumizi yake ni rahisi na yenye gharama nafuu. Umeona, ukikompea na wale ambao wanatumia Windows, maana kuna ukiangalia kule kwenye Windows kuna kipengele cha kununua product key, umeona ni kipengele, lakini kwa Google kwa huku ni nafuu sana, ni nafuu sana. Hivyo hivyo kwenye MacBook. Tunakuja kwenye hichi kipengele cha 8 wanakiita Windows Phone. Umeona? Hii ilikuwa ni operating system ya Microsoft. Microsoft kipindi hicho bwana aliamua aweke operating system ambayo itakuwa inakinzana na Android, itakuwa inakinzana na Mac na iOS, itakuwa inakinzana. Yeye akaamua atengeneze hii inaitwa Windows Phone. Umeona? Hii Windows Phone yenyewe ilikuwa ni operating system ambayo iko kama Windows lakini inakaa kwenye simu ya mkononi. Umeona, zile smartphone, ambao yeye hapo akatengeneza vision tofauti ambazo ilikuwa inaitwa Windows Phone 7, Windows Phone 8 na Windows 10 Mobile. Umeona, lakini kwa sasa ni operating system ambayo haipendwi na watu, na kama inatumika basi sidhani kama inatumika na watu wengi duniani. Yaani ni imepitwa tuseme na wakati na watu wameona haifai. Tunakuja hii operating system ya 9, hii inaitwa Tizen OS. Umeona, tunamfahamu Samsung bwana. Samsung naye akaona hapana, mimi natengeneza simu lakini naenda kumfuata Google aniuzie operating system ambayo ni Android. Akaamua kipindi hicho basi naye atengeneze mfumo wake unaitwa Tizen OS, na ulikuwa ni mahususi katika kuoperate vifaa vya Samsung kama vile simu za Samsung, saa za smart na vifaa kama vile TV za Samsung, umeona, smart TV. Ni mfumo wa wazi unaotumika katika vifaa vya Samsung lakini haufikii umaarufu wa Android na iOS. Bwana Samsung alijitahidi lakini sio maarufu sana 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 sana. Basi nikuage mwana kitaa, basi niitwa Majaliwa na asante sana kuangalia Majaliwa Tech. Na hizo basi ni operating system nilizokuletea ambazo kidogo zinachakata na kutumika sana katika dunia hii yetu ya leo bwana. Usisahau kusubscribe, comment ili tupate video nyingi na update. Asante.